Ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, na kukaribishe katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja leo katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe, gazeti la Jamvi la Habari, bila kusahau gazeti la Uhuru pamoja na Zanzibar Leo. Na katika magazeti ya michezo ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Za Spoti, bila kusahau gazeti la Champion. Haya ndiyo magazeti ambayo tutakwenda kutazama kwa undani habari ambazo zimepewa kipaumbele kunako magazeti haya. Tuanze kwa kulitazama gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Jumatatu ya leo limeandika moshi mweupe, ajira maelfu alizoahidi Samia zatangazwa, waombaji lazima wawe na namba ya NIDA. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe ni ripoti maalum, utukutu shule za sekondari waweka wanafunzi walimu kwenye hofu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Samia aongoza mazishi ya Teddy. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe ni walimu matatani kwa tuhuma za kujihusisha mapenzi na wanafunzi. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika serikali yapata mwarobaini upungufu mafuta ya kula. Habari hii pia inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika yaliyomo ni rais amkabidhi Kikwete nyumba, mwili uliozuiliwa KCMC wazikwa. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe Jumatatu. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Majira. Majira katika ukurasa wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yamwaga ajira za walimu, kada ya afya, namba ya NIDA mojawapo ya masharti ya lazima. Waziri Ummy aonya watakaopangiwa vijijini, asisitiza zitatolewa kwa haki, aonya matapeli. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini Majira pia limeandika COSTECH yatakiwa kusimamia fedha za kuendeleza wasanii. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika Kikwete akabidhiwa nyumba. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majira limeandika mawaziri wakataa pendekezo la kuvunja tume ya Kiswahili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira. Jipatie nakala yako ya gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kunako magazeti ya leo Jumatatu. Tulitazame gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Mwinyi tulidhibiti vyama kuungana, aeleza hofu ilivyoikumba CCM kabla ya kuruhusu mfumo wa vyama vingi, asema Nyerere alikwama utetezi wa mgombea binafsi. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Mbowe aeleza siasa za upinzani zilivyoathiri familia yake. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni ulifanya kazi nzito, Rais Samia amkabidhi Jakaya Kikwete nyumba ya ustaafu. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari nyingine ambazo zimepewa kipaumbele, Tanzania binti wa TB Joshua wafunga ndoa sehemu ya 3, Daktari Songwe ashindwa faini ya milioni 52 aenda jela, zamu ya Dr. Gwajima kitimoto cha wabunge. Habari hizi zote zinapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa, viongozi wa dini wekezeni katika malezi ya vijana, asema katika mahubiri yao kwenye nyumba za ibada wasisahau vijana, aeleza namna serikali inavyotambua na kuthamini kazi ya watumishi wa Mungu. Matumaini makubwa ya mabadiliko chanya katika jamii yanategemea mwamko wa vijana. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika kiwanda cha kusafisha madini kitanufaisha taifa na uchumi. Maneno ya Biteko haya yanapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mganga mkuu ahukumiwa kifungo cha miaka 200 jela kwa makosa 60. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako Jamvi la Habari katika habari picha linaonyesha Rais Samia akimkabidhi Rais Kikwete mfano wa funguo ya nyumba ambayo amekabidhiwa. Tulitazame gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari ambayo imepewa kipaumbele ni serikali yamwaga ajira 9675 afya na ualimu. Wapo watumishi wa afya 2726, walimu 6949. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru ukweli daima limeandika sifa za Mwalimu Nyerere ni muhimu kwa wanaotaka uongozi nchini, asema Mzee Mwinyi. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika nchi imetulia chini ya Samia, asema Kikwete. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Uhuru na lenyewe katika habari picha limepambwa na picha hapa ikimwonyesha Rais Samia akimkabidhi Kikwete mfano wa funguo wa nyumba aliyokabidhiwa. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele kunako gazeti hili ni mafanikio. Hemedi awataka Wazanzibari kuendelea kuiamini serikali ya awamu ya 8. Habari inapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika serikali yaanza kuchunguza tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume kwa vijana. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Baba mbaloni akituhumiwa kumwozesha mwanafunzi kwa ng'ombe 6 shilingi 200,000. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Jipatia nakala yako ya gazeti la Uhuru ukweli daima ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Tuligeukia Zanzibar Leo. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni spika awataka wawakilishi kuunga mkono juhudi za BPZ. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini Zanzibar Leo limeandika wanahabari waombwa kuibua changamoto za jamii zifanyiwe kazi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Hivi ndivyo lilivyoandika gazeti la Zanzibar Leo. Jipatie nakala yako ya gazeti la Zanzibar Leo leo Jumatatu ya tarehe 10 ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Mwanaspoti lenyewe limeandika kimenuka, serikali ya ikana TFF yafunguka ishu nzima, Karia ashangaa mashabiki kurudishiwa viingilio vyao, Simba hao wamekwea zao Sauzi. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika aliyelipia kiingilio chake hatodhulumiwa kwa kuwa mfumo wa N-card una rekodi, asema Rais Karia wa TFF. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe limepambwa na picha hapa ikimwonyesha Rais Karia pamoja na mashabiki mbalimbali wa soka ambao walijitokeza kutazama mechi ya Simba na Yanga hapo juzi kabla haijaahirishwa. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni Premier League leo Jumatatu ni Fulham vs Burnley, ni saa 4 kamili usiku Craven Cottage. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame gazeti la Za Sport. Gazeti la Za Sport, habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga tunasubiri haki yetu. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Za Sport. Lakini TFF yaomba radhi kuahirishwa kwa mechi. Habari hii pia inapatikana katika kurasa za ndani za Za Sport. Lakini Za Sport imeandika Simba ifuata Kaizer Chiefs kibabe. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Za Sport. Za Sport limeandika Neymar miaka 5 tena PSG. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti lako la Za Sport. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Za Sport ni KVZ yaanza kujinoa kuivaa KMKM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Za Sport. Tukiachana na gazeti la Za Sport, tumalize kwa kulitazama gazeti la Champion. Gazeti la Champion, habari iliyopewa kipaumbele ni sababu ya kusogeza muda Simba vs Yanga yatajwa, wakili aibuka aikabako TFF afichua haki 5 zilizovunjwa, Zahera afunguka safari ya kutua Simba. Habari hii inaelezwa kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion.
Lakini mashushushu wa Kaizer Chiefs wala za uso da. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Simba hatujui nini kiliwapata Yanga. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti ya Champion ikiwa imepambwa na picha ya CEO wa Simba Barbara Gonzalez. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Simba wataka Yanga washushwe madaraja mawili. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumatatu. Lakini gazeti la Champion, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni mastaa Chelsea wagawana posho ya shilingi bilioni 16. Habari hii inapatikana kwa uzuri zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Na kwa nukta hii tunakuwa tumekamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali siku hii ya leo. Ikumbukwe leo ni Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2021, sawa na Ramadhani 27 kwa wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa tufuate katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Iwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Asante kwa sasa.